Hapa bwana tunakula mpaka mahindi.
Vipi kiongozi?
Sasa kiongozi.
Tauni mzima wewe ndio uko kazi leo.
Niko kazi lakini bado ni kunoma.
Kunoma bado?
Eh.
Sinaona vile stock inakimbia.
Inakimbia, acha ona imetulia.
Eh.
Eh.
So hata watu wakiandamana lazima washibe.
Hawashibi.
Eh.
Bei mbaya.
So stock ni kidogo.
Mingi lakini hawakuli.
Oh, okay.
Eh.
Maoni yako ni gani? Unawaambia aje watu wa kuandamana?
Mimi naambia serikali iangalie maneno, mafuta ipungue haki. At least tupate wateja.
Mhm.
Eh.
Hapo sawa.
Eh.
Wacha tu nini?
Eh.
Hiyo.
Hakuna vurugu, isipokuwa tu tunaomba Mungu apunguze hii mafuta yao ishuke chini, angalau kazi iinuke.
Ehe. Mhm. Wito wako ni upi?
Eh?
Wito wako ni gani? Unaambiaje wananchi?
Wakae na amani, muhimu sana amani.
Mhm.
Yes.
Bas.
Yes, amani tu.
Ndio hiyo. Na hii gharama ya mafuta?
Lazima serikali washukishe, unatuumiza sana.
Mhm.
Yes, huyu ataendelea.
Hapo sawa.
Yeah, ataendelea.
Mimi tu nimesema tu wenyewe mazee watusaidie tu mafuta iteremuke. Na hakuna watu, mafuta imepanda.
Imekuwaje? Ehe.
Eh, mazee tunaomba tu mazee mafuta tu iteremuke.
Leo kumekuwaje?
Leo kumekuwa kubaya, hakuna kazi. Si tumetegemea watu wakuje na matatu, hakuna.
Ehe.
Lakini tunaomba tu serikali at least iongee na hao watu iteremshe mafuta. Eh, juu tunaumia.
Mambo rudi sawa sawa.
Ni mambo irudi sawa sawa baba. Eh, mazee tumeumia.
Safi kabisa.
Tumeumia baba.
Ndio hiyo.
Tuambie unasema aje, kuko aje leo tao?
Nasema leo town tumekuwa na masikitiko makubwa sana.
Ehe, asiende.
Town imekuwa very dull, lakini ningependa kuambia watu wa Nakuru wakuwe wapole, serikali itatengenezwa, na tunashukuru kwamba hakujakuwa na machafuko makubwa hapa town, mambo imekuwa sambamba mpaka kwa sasa.
Ndio. Ndio hiyo.
Asante.
Abdi, wito wako?
Mimi wito yangu kwa hii serikali ni lazima tuvumilie kila kitu, maisha vile inakaa.
Ni mazuri yatakiwa.
Na kitu ya pili, hii serikali ina mafuta yake, mafuta inatoka kwa nchi ya Waarabu. So sisi kama Wakenya tunaomba vita ishe kwa nchi ya Waarabu ndio mafuta yaanguke bei. Na kama kuna mtu ako na uchungu na hii serikali, ni vile mwenzangu amesema dawa ya panya ni shilingi 5. Kwenda chukua dawa ya panya ukunywe utuondokee. Wacha sisi tupambane na serikali.
Our brother, kumekuwaje leo?
Naam. Alhamdulillah.
Ehe.
Mimi nakuelezea Wakenya wanatakana shukuru Mungu sana, tuko na serikali ambayo inajali wananchi.
Naam.
Eh? For the last 3 years Mheshimiwa Ruto amejenga manyumba. Eh? Barabara ndio hiyo ya kutoka Rironi kwenda Mau Summit, watu waoni. Hakuna mazuri yanakuja kwa haraka. Mazuri tuwe na subira na Ruto anatakiwa Wakenya mambo mazuri. Na hizo nyumba ajenge kakae anajengewa Kenya. Sio mwache mkuwe na subira, mkuwe na subira. And then vijana wetu wasitumike. Wasitumike, na hii barabara ikianza kufanya kazi tutawahusisha wakuwe busy. So wawe na subira na tukubali vijana wetu watumiwe, tupatie serikali nafasi ifanye kazi yake.
Naam.
Kitu kingine ningependa kuongezea, ukiona kama Ethiopia, watu wanasema Ethiopia mafuta ni bei rahisi. Mafuta ni bei rahisi, lakini hakuna mafuta. Watu wanapanga line na mamitungi. Watu wanakaa 3 days bila mafuta. So afadhali hapa kuna mafuta hata kama ni bei ghali. Afadhali tununue mafuta bei ghali, lakini tuendelee kufanya nini? Kufanya biashara. Kwa hivyo watu wavumilie kwa muda mchache, lakini biashara ziendelee na tukae na amani. Asante.
Abdi, ujumbe wako ya hapa nyumbani county?
Nakuru County iko sawa, sisi ni watu ya two term.
Hapa ni two term, gavana wetu two term, hatuna mambo hiyo sijui DCP sijui DC what. Hapa ni two term, tuko na serikali bamba tu bamba. Yep.
Boys.
Sisi tunasema ni Mbwekse, tutasimama na rais na tutasimama na Madam Susan Kihika hapa hivi, na sisi watu wa Nakuru, hii city yetu ni cosmopolitan. Kwa hivyo hapa amani iko tele, hapa hakuna shida yoyote, na wakaribisha watu wote hapa. Biashara hapa ni mwecheche, kila kitu ni sambamba kabisa. Karibuni Nakuru.
Halafu.
Leo.
Tuko live, tuko live.
Sasa
Tunasemaje Abdi?
Mimi niko sawa, mimi ni mtu ya
sisi
Na wewe
tutam.
tunasema serikali
unasemaje?
Two term.
hii ni ya two term, tunaenda mwaka 10.
Ehe.
Mtu akiwa na tabu, dawa ya panya ni shilingi 3, aenda kunywe.
Ndio hiyo. Ati Abdi unasemaje?
Two term.
Mambo ni tutam.
Two term.
Two term.
Kiongozi.
Mbwekse,
Ehe.
Bwese.
Mbwekse, Mbwekse.
Weke huyu.
Maandamano, maandamano.
Weke.
Hapa ningetaka kuambia Wakenya, kwa jina langu naitwa Asmani Idi Kanya.
Jitambulishe.
Na hapa ningetaka kuambia Wakenya, Kenya ni lazima tufahamu ya kwamba kuna uongozi. Wengi wetu wanasoma Biblia, wengine wanasoma Qur'ani, lakini wanakataa Qur'ani inavyowaambia ama Biblia inawaambia. Biblia ukisoma katika Rumi 13 kuanzia 1 mpaka 13 inasema hivi: kwa maana kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imetoka kwa Mungu. Mamlaka mnayoiona katika nchi saa hii ni Mungu ameleta. Inaendelea inasema hivyo, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatiishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka, fanya mema. Wakenya, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hachukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Sasa mzee mafuta.
Kwa hivyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa hao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Kwa hivyo viongozi wako katika nchi hii wamechaguliwa na Mungu. Mambo ya mafuta kupanda na kutopanda ni mambo ya watu kukaa chini wakazungumza, si mambo ya kufunga maduka, kuharibu biashara. Watu wangapi wanalala njaa leo? Hakuna nyumba ya Gachagua leo inakula, nyumba ya Kalonzo inakula, nyumba ya Ruto inakula. Sisi tunalala njaa.
Yeah, we kuja.
Leo imekuwaje ndugu yangu?
Maisha ni ngumu tu ana.
Ndio.
Leo si poa manze, unaona vile kuko hakuna kazi.
Ehe.
Tumejaribu kukuja lakini hatujapata kitu chochote.
Wito wako ni gani?
Nini yo?
Ungependa kueleza namna gani?
Ni mafuta irudi chini alafu watu unajua turudi kazi. Unajua kila mtu hakuna mwenye anatarajia kae njaa hivyo. Unajua kuna watu wanatutegemea. So unajua kama mtu anakutegemea lazima ujitume. Sasa unajituma na hakuna kitu, uende kwa nyumba na nini. Unaona? So at least naomba tu serikali at least watuelewe tu manze.
Ndio hivyo.
Si poa.
Nawe ndugu yangu umeshindaje leo?
Nimeshinda poa.
Ehe.
Yeah.
Kibarua nayo kazi?
Kazi imekuwa imeumana kabisa zaidi. Kama leo sasa ndio siku ingine hata nimeona imekuwa mbaya mbaya zaidi kabisa.
Ehe. Ah, hujashuhudia siku kama hii.
Sijashuhudia kitu kama hiyo. Sasa kama serikali inafanya vituko peke yake kwa hii sasa town hakuna amani, hakuna kukimbia kimbia. Hata ukisimama serikali ndio inakupiga tear gas. Sasa maisha gani?
Eh.
Sasa kama mimi mwenye ninatafuta nimesimama hivi unasikia tu tear gas kwa mahali umesimama pao, sasa itakuwa maisha gani sasa tutafaa?
Kwa hivyo leo imekuwa mbaya.
Ingekuwa hii leo imekuwa hatari zaidi. Na hii sasa ikiendelea hivi sasa kweli serikali itatupea nini, atatuweka wapi?
Ujumbe wako ni gani?
Ni kenye ninaomba tu tafadhali serikali ya Ruto, tafadhali tunaomba tu. Hata shukishe tu mafuta hata kama ni 190 at least itakuwa afadhali. Sasa kama mafuta 213, imagine utafanya nini? Yoyo ukichoma hata hapa kutoka hapa paka hapo ndio hiyo imeisha. Hakuna kenye umefanya, unarudi na shilingi 100 kwa nyumba ama 50. Sasa hiyo itakuwa watoto wamekula, wamesoma kweli?
Na makastoma wanafika bei?
Customer kuna mwenye atakwambia, ukiambia mtu tunaenda huko 100 anakwambia sina pesa.
Na anakuacha hapo, unabaki. Ukiambia mwingine seme twende hivi 70, mwingine anakupeleka 70, mafuta ndio hiyo ya 70 imekuishia tu hapo, hakuna maana. Hata afadhali ukae kwa stage.
Sawa sawa mtu wangu. Tuambie tu leo umeshinda aje? Biashara yako ni gani mzee wangu unafanyia huko? Kidogo tu.
Sisi tuko hapa kwa hardware.
Ehe. Na kumekuwaje leo?
Hakuna makastoma, wajaonekana makastoma hata kidogo.
Eh. Haujaona siku kama hii?
Hakuna siku mbaya kama leo, hakuna, tujaiona, kumeharibika kabisa, tumekaa tu.
Ah. Ehe. Ujumbe wako ni gani? Unaweza himiza watu namna gani?
Ai, naweza ambia bwana gava at least arudishe hii bei ya mafuta chini, at least biashara iendelee.
Ama serikali? Mm.
Ametuweka njaa, ametuweka njaa.
Eh. Na wewe ndugu yangu umeshindaje leo?
Mimi nimeshinda vizuri, though hakukuwa na kazi leo.
Ehe.
Serikali inajua kenye inafanya kupandisha mafuta, ikijisikia asubuhi na mapema wanapandisha.
Mm.
Mafuta ishuke, biashara iendelee.
Mm. Hujaona siku kama hii?
Leo ni siku mrefu sana bila kazi.
Eh.
Ni salamu tu.
Ehe. Ni sawa basi.
Tumesalamia salamia watu huku.
Eh. Haya, shukrani.
Shukrani.
Haya. Asubuhi imekuwaje?
Kung'ang'ana tu.
Eh.
Hii serikali imefinyilia mwananchi wa kawaida, lakini tunasema nini?
Ndio.
Tukung'ang'ana, hata kesho tukikitisha maandamano tutakuwa tu hapa, haina shida ingine juu huyu jamaa ametuumiza sisi wote, hakuna njia ingine.
Eh. Ehe. Okay. Poleni sana. Ndio hiyo.
Biashara imeanguka, kila kitu iko imesimama, lakini tunaomba total shutdown, lakini kesho tunaomba itakuwa sawa.
Ehe. Yeah. Total shutdown. Haujaona siku kama hii?
Hatujaiona siku kaa hii, tulikuwa tunadhani ya last year ma vijana ya Gen Z iko sawa, lakini imeshinda hiyo bana.
Eh. Wewe.
Lakini tunashukuru anyway, yote ni yetu.
Sawa sawa. Eh.
Haya.
Tuko na mzee hapa. Mzee wangu, habari ya leo?
Leo iko salama.
Umeshindaje leo? Unaweza tueleza tu leo hali imekuwa namna gani?
Hali imekuwa ya kutatanisha, maisha imekuwa ngumu, kazi hatujafungua.
Mhm.
Hao viongozi waambiwe sisi hatutaki magari, hatutaki manyumba, tunataka chakula ya kukula, watoto wasome na pesa ya kwenda hospitali.
Mm.
Asante.
Wito yako ni gani?
Wito tuambie serikali wafanye bidii vile walituahidi wakati tulikuwa tunawachagua.
Mhm.
Yeah, ndio tukaweza kuishi maisha at least maisha ya kupendeza.
Ndio hiyo. Ni peke yake.
Leo hakujakuwa na biashara, imekuwa tu ni kukaa tu,
Umeshindaje leo ndugu yangu? Ehe. Ndio.
askari kukimbia hapa na hapa na pale, alafu na vijana kukimbishana sababu ya hii mambo ya hii bei ya mafuta.
Ehe. Eh.
Although hata sisi tuna support, maana sisi ndio tunaumia zaidi.
Ndio hiyo.
Sababu
Ujumbe wako ni gani? Ujumbe wako ni gani?
Mimi naomba tu nini watu tuteremshie hii mafuta nini iteremke bei, manake inatuumiza sisi wote, sababu pale nilikuwa naenda shilingi 500, sasa ni 600. Sasa unaona hata faida yangu yote inapotelea kwa barabara. Ningeomba tu hii bei waliongeza ya juu sana.
Tunahurumia mpaka watu wa matatu, hata kama sisi bado ni mzigo ni sisi inarudia. Inabidi kwingine tu adjust tuanze kutembea mguu, sababu ukilipishwa safari ya shilingi 50 sasa tunalipa 70. So ningeomba tu nini serikali isikilize mali, itusikilize, isikilize mwananchi, uache kutufinya sana. Sababu mpaka gharama ya maisha imeenda juu. Kila kitu imeongezeka. Na sio vile hakuna circulation ya pesa na biashara iko chini zaidi. Unakuja unauza shilingi 500, 600, hiyo ni ya kukula tu. Kesho yake unaomba fare.
Na leo kumeshindaje?
Leo hakuna biashara, tumekaa tu, hata tumekaa tu, hakuna, tumekaa kama tumefunga siku mzima. Sababu unaona matatu nini, hao watu wa matatu ndio wanatuleteaga wateja. Na wakishasema wakishakosa kuingia town, na hii bio kidogo yenye imekuwa hapa town ya vijana na nini wakisupport hii mgomo, hakuna kibiashara. Hata ni kupumzika tu, tunapumzika masaa ifike turudi nyumbani. Hatujui tutarudi na nini, sababu itabidi tutembee. Tunaomba tu wasikilize, tunaomba tu serikali tusikilize, sababu haitaki kusikiliza mwananchi. Haioni mwananchi kama kuna jambo na kama kuna mwananchi anaumia, sababu wakiongeza mzigo yote ni sisi tunabeba. Watoto hawajaenda shule leo, hakuna, kila kitu imesimama. Sasa hata hakuna mtu tungeuzia sababu hakuna mwenye ameingia town leo. So watusikilize tu na waache kunini tu, waache kujigonga kifua sana. Sisi ndio tunaumia zaidi.